Wameanza kuona joto, baridi kidogo, Waluhya wakiwatoka, na tutawatoka my friend, mtaumia, mtaumia. Mimi nawaambia hapo ukweli, mtaumia. Mmetuzoea vibaya kama jamii ya Western. Nikimalizia, nataka kuambia mtoto wetu George Natembeya, njia ni moja, njia ya kwenda mbinguni ni moja, na njia ya kwenda mbinguni ni ya George Natembeya peke yake. Kama wewe ni Mluhya, unatoka Kakamega, Busia, Bungoma, Vihiga, the entire 5 counties, tuko nyuma ya mtoto wetu George Natembeya. Na mkikuza Edwin Sifuna, tutavunja vunja hiyo ODM. Imebebwa tu na Waluhya peke yake. Nyinyi watu wa Nyanza mnakula kwa mgongo ya Waluhya, alafu mnataka kuleta ujinga. Tutawaonyesha nyinyi. Order, order, order.
Mimi nachagua moja. Mimi nachagua pesa. Sinachukua pesa. Hapana. Na mimi nachukua pesa. Alafu tuingie kwa mada. Mada yangu mimi nataka kusema hivi. Naambia Sifuna kama yeye ameshindwa kitu yenye anaweza fanya, awache kutupatia propaganda. Sisi tunajua vizuri mahali tutaelekea. Wakati wa kampeni ijafika, sisi wenyewe tumejua sasa na tunaona sisi si watoto. Wajinga waliisha wapi? Kenya. Hata Ruto mwenyewe alisema Wakenya waliisha wapi? Kenya. Sasa chenye tunasema,
Kenya waliisha Kenya.
I'm sorry, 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 sorry. Sorry hapo. Na kitu yenye nataka niseme, sisi hapa tunaona na macho yetu, na sisi si watoto. Mimi saa hii hata wapige kura sasa saa hii, na mimi saa hii nasema nitaingia debe sasa.
Tumianga ile TikTok ya extra external. TikTok yako inaitwa aje?
Saa hii wakipigia nani kura, mimi saa hii nitapigia mahali upepo itaenda.
Huyu jamaa ni kama anakujaga tu kushika TikTok, si ndio?
Mahali upepo itaenda, so mimi nitaenda. Juu hakuna sasa saa hii utasema utapiga kura, unapigia baba, utapigia baba, bado wataiba. Hakuna haja useme utapigia baba. Ukipigia baba bado itaenda tu huko. Kama ni wizi itaibiwa tu. Sasa ni heri mahali upepo itaenda ndio tutafanya nini? Tutaanguka naye. Ni yangu hiyo.
Endelea. Kwa sababu hii Kenya venye tunaenda, kuongelea mambo ya pesa ni ngumu sana. Kenya ni mbaya, Mheshimiwa Spika. Sijui kama unajua, unaweza kumbuka kampuni kubwa Kenya inakuwaga Safaricom.